Karibu tena. Utafiti wa chanjo dhidi ya malaria umeonyesha kuwa chanjo hiyo itapunguza makali ya malaria kwa 50%. Haya yameibuka baada ya utafiti huo kufikia awamu ya tatu, huku ikisubiri shirika la afya duniani kuidhinisha. Watoto wengi walioshiriki katika utafiti huo, hususan kutoka kaunti ya Siaya inayotajwa kuwa na visa vingi zaidi vya malaria humu nchini, wametajwa kuwa mashujaa kivyao, huku chanjo hiyo ikitajwa kuwa na mafanikio licha ya kutokuwa tayari kuuzwa hospitalini. Saida Swaleh amerudi kutoka Siaya na kukutana na familia na watoto walioshiriki katika utafiti huo na sasa anaarifu.
Derek Donnell Ouma mwenye umri wa miaka 8 anaufunga mlango nyuma yake, akielewa fika madhara ya mbu wa mchana kupenya nyumbani. Safari yake na maradhi ya malaria imekuwa ndefu sawia na urefu wa nyasi hizi kiasi cha kimo chake.
At first akiwa na malaria alikuwa na miezi 2, akatibiwa akapona. Akiwa na miezi 3 akashikwa na malaria tena. Sasa ikaendelea tu hivyo, hospitali kwenda kurudi kwenda kurudi. Sasa alipofika 17 months, nikiwa nimempeleka hospitali, nikapata huyo mama akaniambia kuna watu wa CDC wamekuja na wanataka kupeana chanjo ya malaria.
Habari za kuwepo kwa jaribio la kutoa chanjo ya bure ya malaria zikawa habari njema kwa mamake Derek, huku miaka 6 baadaye makali ya malaria yakimkwepa mwanaye. Wakiwa wakazi wa eneo la Siaya linalofahamika kuwa na visa vingi vya malaria kwa watoto chini ya umri wa miaka 5.
Sasa after kupewa chanjo, sasa kuwa na malaria sana, kumaanisha hiyo dawa ilikuwa inafanya kazi.
Namaliza ugonjwa.
Na kama wanavyosema, kiingiacho mjini si haramu, ni chanjo iliyopata umaarufu hususan kwa kina mama walioteseka na ugonjwa wa malaria, huku jumla ya watoto 1620 wakishirikishwa na idara ya uchunguzi ya KEMRI kupata chanjo hiyo kutoka kaunti ya Siaya.
Mtoto wangu wa kwanza alinisumbua na hiyo malaria, alikuwa na convulse kila saa niko hosi, kila saa niko hosi, mwezi haipiti. Sasa hiyo ndio sasa ilifanya hata huyu wa pili sasa nikaanza tu kumpeleka hosi. Sasa vile nilimueleza hakukataa.
Chanjo inayotajwa ni chanjo inayofahamika kama RTSS au Mosquirix iliyoingia katika awamu yake ya tatu kwenye utafiti. Ni awamu hii iliyohitaji kwa chanjo kutumika kwa watoto wakati ya umri wa miezi 3 na miezi 17, ingawa imepokea upinzani na dhana potofu kutoka kwa wazazi waliohusishwa na utafiti huo.
Ukiona vile wanaongea, wengine wanasema mara hiyo chanjo sio mzuri, mara nini. Halafu najua mimi niliweka tu roho yangu ngumu juu mimi nataka usaidizi nione vile mtoto ataendelea.
Nilikuwa naogopa kidogo kwa sababu umejua watu huongea juu ya hizi machanjo zenye watoto wanapewa, lakini nilikuwa na hofu kidogo, lakini nilipoenda hospitali nikasomewa ile karatasi nikaelewa kwa undani, nikasema hata mimi acha nijaribu niingie kwa hizi chanjo, mtoto wangu pia ajaribiwe.
Watu wanakuwa na hisia tofauti tofauti kwa sababu unajua wengine wanaona watu wa KEMRI CDC wananyonya damu, so alafu unajua sasa hawana hiyo roho ya ku freely participate kwa hizi studies. Sasa inabidi tuongee nao na waelewe, ndipo ndio waingie kwenye hizi studies. Yeah.
Wanaume wakijitenga na masuala ya kutoa idhini iwapo watoto wapate chanjo hiyo au la, pamoja na kujiondolea mzigo wa lawama wa hofu ya chanjo hiyo kuleta madhara.
Most of the refusals ama wale ambao tunaweza sema wamekataa ni sana sana ni baba huwa anakataa, kwa sababu wengi wao wanaona like sana ati watoto wao wanaenda kutumika kama kujaribiwa vitu kama hizo, lakini tukiongea nao vizuri baadaye wanakuja wanakubali.
Japo majaribio yote yamepitishwa, itachukua muda kidogo kabla chanjo hiyo kupatikana hospitalini.
Waki roll out itafanya kazi namna gani? So wame recommend that wafanye pilot. Pilot ni kujaribu, waijaribu kwanza waone vile inaweza fanya kazi kabla sasa wajatoa recommendation kama inaweza Patikana kwa mahospitali kama hizi vaccines zingine.
Kadri watoto 15,000 wametumika kote duniani katika majaribio ya chanjo hii, watoto wakitajwa kuwa katika hatari kubwa zaidi ya vifo vinavyoambatana na ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, watoto waliotumika kote nchini katika awamu ya tatu ya majaribio ya chanjo hiyo ya malaria wataingia katika vitabu vya historia. Saida Swaleh, KTN Leo, katika kaunti ya Siaya.